Ili wa kwanza kupata habari katika channel ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze no subscribe yenye rangi nyekundu. Ukishabonyeza itatokea notification ama alama ya kengele. Tutakuomba ubonyeze kengele hiyo kwa ajili ya kupata matukio kwa uharaka.
Moja kati ya stori kubwa ambayo kwa sasa ina trend ndani ya klabu ya soka ya Yanga ni kuhusiana na usajili wa beki kisiki kutokea katika nchi ya Kongo. Huu si mwingine ni Djuma Shabani. Djuma Shabani ni moja ya mabeki ambao waliweza kutikisa katika mashindano ya klabu bingwa barani Afrika katika msimu huu akiwa anaitumikia klabu ya As Vita. Basi ni moja ya mabeki ambao wameweza kuonyesha kiwango safi akiwa anacheza fullback namba 2. Basi tunaona ni mchezaji ambaye anaanzisha mashambulizi kuanzia eneo la goli lake mpaka goli jingine. Ukimwangalia ni beki ambaye yuko physical, yani ana nguvu na ana kasi sana. Tunaweza tukamuita huyu ni Duma, yani mnyama ambaye anakimbia sana. Ifahamike klabu ya soka ya Yanga siku ya leo kuna taarifa zimeweza kusambaa mitandaoni kote zikisema kwamba kikosi cha Yanga ama timu ya wananchi imeweza kumsajili mchezaji huyu. Tumepita katika kurasa za watu mashuhuri kupitia Instagram kama Shaffih Dauda ameweza kuthibitisha taarifa hizo. Jemedari Saidi mchambuzi wa EFM naye ameweza kuthibitisha taarifa za Djuma Shabani kutua ndani ya kikosi cha Yanga. Ifahamike Simba ni miongoni mwa klabu ambayo ilikuwa ikiwinda sahihi ya Juma Shabani, lakini juhudi za Simba ziligonga mwamba baada ya Shomari Salum Kapombe kuongeza mkataba mpya wa kuitumikia Simba Sports Club. Na sasa baada ya hapo Djuma Shabani akakata tamaa. Sasa inavyofahamike Yanga Sports Club wameweza kukamilisha usajili wa beki huyu machachari kutokea katika klabu ya As Vita, na kinachosubiriwa tu ni mchezaji huyu kujiunga na Yanga pale dirisha la usajili litakapofunguliwa mwezi wa 7, kwa sababu ni mchezaji ambaye Yanga wanaamini atawasaidia katika klabu bingwa barani Afrika. Yanga itakwenda kushiriki mashindano ya klabu bingwa barani Afrika msimu wa mwaka 2021 2022. Kwa hiyo Yanga wanahitaji kuwa na wachezaji wenye uzoefu mkubwa, wachezaji ambao watamudu mashindano hayo, kwa sababu Yanga wamedhamiria kufika mbali zaidi katika mashindano hayo. Kingine tunakukumbusha tu Manji yuko nchini Tanzania, huenda kuna lolote lile ameweza kuhusika, kwa sababu huyu ndiye mwekezaji ambaye tunaona aliweza kuwekeza vizuri ndani ya kikosi cha Yanga katika misimu iliyopita, na Yanga waliweza kusajili wachezaji wazuri sana. Na sasa ifahamike kikosi cha Yanga kinachoongozwa na Nasreddine El Nabi kimeweza kukamilisha usajili wa beki tishio barani Afrika anayefahamika kwa jina la Djuma Shabani, ambapo aliweza kubahatika kucheza michezo minne katika klabu bingwa ya mwaka huu na aliweza kufanikiwa kufunga bao moja. Na ifahamike mchezaji huyu ni mmoja ya wachezaji machachari sana akiwa na umri wa miaka 28. Basi ataitumikia klabu ya As Vita mpaka pale mwishoni mwa msimu huu ambapo dirisha dogo la usajili likifunguliwa, basi ataweza kuvaa jezi ya njano na kijani. Fahamike kwa upande wa Yanga, basi kwa upande wa fullback tunaona wachezaji wawili ndio wanaoimudu namba hiyo. Hapa tukienda kumwongelea mchezaji anayefahamika kwa jina la Kibwana Shomari, bila kumsahau mchezaji mwingine ni Paul Godfrey. Lakini kwa upande wa Kibwana Shomari ni bwana mdogo, lakini hana uzoefu na mashindano ya klabu bingwa barani Afrika, lakini huenda yeye akabaki akisaidiana na Djuma Shabani kupokezana katika namba hiyo. Sasa Yanga wenyewe wanakuambia hivi, upande wa kulia basi atasimama Djuma Shabani, kwa mbele atakwepo Tuisila Kisinda, na wote hawa wana kasi sana. Kwa hiyo huenda tukashuhudia balaa kubwa katika ligi kuu Tanzania na ligi ya mabingwa barani Afrika, kwa sababu Yanga wamedhamiria kufanya vizuri zaidi katika mashindano haya ya klabu bingwa barani Afrika katika msimu unaofuatia. Mambo ni mengi, muda ni mchache. Yanga wanahitaji kusaini wachezaji wengi sana ili kuhakikisha kwamba wanafanya vizuri katika ligi ya mabingwa barani Afrika. Dondosha maoni yako kwa upande wako, usajili wa Djuma Shabani kutua katika klabu ya soka ya Yanga. Wewe kama ni mdau wa Yanga umeupokea vipi usajili huu? Je, Yanga wamefanya usajili sahihi au wamekosea? Dondosha maoni yako. Asante kwa kuwa nasi, bye bye.